Yani
Yep, so hii hapa ni KJF TV. Majina ni yale yale, sauti ya mayai, kofia keupe, nguo nyeupe, suruali nyeupe, afu kiatu keupe na kaoke kamweusi. Nisi kudanganyi, mimi naitwa Modeste Samson. Tunapiga mastori na brother hapa, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Mambo vipi bro?
yapo mzima.
Ya, mimi mzima. Unaitwa nani bro?
Naitwa Moses.
Amesema anaitwa Moses, yani Musa aliyegawa bahari kwa fimbo yakagawanyika, hakuna mwingine. So bro, tunaona leo umetukelezea kinyamwezi kabisa. Tunapenda tuulizie kuhusu mavazi yako ya leo kwanza.
Okay. So unaanzia wapi?
Naanzia na cheni hii hapa.
No, hicho ni bei kawaida tu.
Shingapi?
Oh, dola 30.
Dola 30.
Yeah.
Afu wengine tunaona ng'ang'aa, sijui ni gold au
No, hapo ni kawaida tu.
ni kawaida, ndio shingapi?
Yeah. Hii hapa ilispend kule kambini nitumia kama dola 50.
50.
Yeah.
Tunakwenda na nguo ya katikati hapo.
Hii ya katikati ilispend pia dola 50.
Dola 50.
Yeah.
Afu kuna suruali. Alafu anapiga vitu akimaliza.
Yeah, hii suruali sio bei sana. Kwa kule Afrika ni 35.
35.
Yeah.
Yaani hapa hakuna kutupiga kuhusu kiatu. Asitupige kabisa kiatu ndio shingapi?
Oh, hapa kuna kiatu siwezi nikawapiga kwa sababu ni OG hapa. Kwa kule Afrika nilichukua kwa 230,000.
Nimesikia kwa kule kambeni amechukua 230,000.
Yeah.
Yaani jumla ndo shingapi kama umesoma kweli?
Nimekwambia hii hapa nimechukua dola 30, hiyo dola 50 kwa thamani ya kule ni 100,000.
Aha. Dola 100,000.
Yeah. So hii hapa pia ni dola 50 kwa thamani ya kule 100,000, 200,000.
Aha. Chain.
Cheni 30, dola 30 kule ni 60,000, 260,000.
Ya, suruali.
Suruali nimekwambia 35,000.
Aha.
Inakuwa jumla hapo sikumbuki tena.
Amesema akumbuki tena.
Yeah.
Kuna maswali ya kizushi hapa tunakwenda kuuliza.
Yeah.
Kuna baba mmoja alizaaga watoto watano na wote ni wa kike.
Yeah.
Na kila mdada mmoja ana kaka zake wawili wawili.
Yeah.
Jumla atakuwa ngapi?
Alizaa watoto wangapi?
Watano wote wa kike, na kila mtoto wa kike ana kaka zake wawili wawili. Jumla ni wangapi?
Ni watano wa kike.
Ni watano wa kike.
Yeah.
Na kila mdada ana kaka zake wawili wawili. Jumla ni wangapi?
Ni watano.
Ni watano tu.
Yeah, kwa sababu amezaliwa watano.
Bro amepatia. Sasa tunapenda wa repeat, zima switch washa switch haraka haraka, yani kama zima switch washa switch.
No, hiyo siwezi bro.
Kwa sababu gani bro?
Hiyo hapo ni ngumu kwangu.
Amemsikia, amesema yeah.
Sio tu kama sijui Kiswahili. So hiyo hapo naijua. Hiyo hapo ni ngumu sana hata kwa Mswahili yeyote yule lazima imchanganye sana.
Unajibu. Oho.
Yeah.
Tunakwenda kuuliza kwa sasa hivi una maboyfriend wangapi?
No, sina boyfriend. Mimi mwenyewe ni boy, so siwezi kuwa na boyfriend. Hivyo naweza nikawa gay bro. Yeah.
Wewe ni boy.
Mimi ni boy.
Una magirlfriend wangapi?
No, nipo single bro.
Are you single?
Yeah.
Why bro?
Yeah, nipo single bro. Nasoma.
Unasoma?
Yeah.
Mbona ndevu zinaota na kwa sababu gani bro?
No, kawaida utu uzima, so unajua tena miaka imeshaenda bro.
Miaka imesha. Nimesahau saa. Unaona? Shingapi saa? Afu aha, shingapi?
Isa sio bei nyingi sana bro.
Aha. Ni
Dola 30 huko kwetu kwenye 60,000.
mmeto kiwacha enele komo shingapi?
No, hii hapa nimenunua same price bro. Yeah, vyote pamoja.
Oh. So usisahau kusubscribe channel yetu ya KJF TV. Majina ni yale yale, sauti ya mayai, mwenye kakofia keupe, na kashingo ndefu keupe, alafu na suruali nyeupe na kiatu keupe. Mkaba wangu na ng'ang'aa, sijui ni wa gold, mimi mwenyewe nimesahau kweli. Na mimi nimepiga kinyamwezi hapa, kwa jumla ni dola 1000 ndo nimevaa hapa. Kwa hiyo sibishwe kenge na komwe lako. So tunakwenda kuuliza swali la kizushi sana sana. Hivi kati ya mpenzi wako na mama yako na mke wako ambaye umezaa naye na mama yako, unaweza ukapendelea wapi afe mapema?
Yeah. Mama yangu.
Mama yako afe?
No, haujaniuliza sawa maana sijakuelewa swali yako bro.
Ya, bro amesema anapendelea mama yake afe mapema, mpenzi wake abaki. Umesikia?
No, sijaelewa swali yako vizuri.
Nimesema hivi, kati ya mpenzi wako na mama yako unaweza ukapendelea wapi afe mapema?
Yeah. Siwezi nikapenda wote wapi bro.
Ya, ila mlivyomsikia mara kwanza amesema mama yake afe.
No, oh, ni uongo bro, sijasema hivyo.
Ajali. Afu umemsikia amesema haogopi serikali ya Marekani, ijapokuwa ni mwanafunzi haogopi. So
Naweza nikawa na swali. Kwani wewe ni serikali bro?
unaona anabishana na serikali. Sasa mimi ni mtumwa wa serikali. Unaona? Usisahau kusubscribe channel yetu ya KJF TV. Majina ni sauti ya mayai, mwenye kakofia keupe na kashingo ndefu keupe, alafu nimevalia na suruali nyeupe na kiatu cheupe. Unaona, na macho mazuri ya kuvutia. So usisahau kusubscribe channel yetu, na nyuma ya kamera yupo King Jay Foundation. Unaona?
Na nini? Na mkaba unang'ang'aa. Kwa hiyo hapo usibishe wewe kenge nimevaa dala 1000. Unasikia? Bye.
Tukiweka.